Put your hands together.
Haleluya.
Amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Tunafika muda wa kusikia neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Tutaomba kwa watoto wote kukuwa kimya.
We ask the kids to be quiet.
Tutaomba ndugu zetu kuangalia watoto vizuri,
We ask our families to watch our kids,
sababu muda wa kusikia neno la Mungu
because it's time to hear the word of God.
ni muda ambao shetani anakuwa akizunguka.
It's time that devil walk around.
Tunasema karibu kwa wote tayari wamefika siku ya leo.
We welcome each one who is here already.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Na wale wote ambao bado hawajafika,
And those who are not here yet,
endelea kuombea Mungu,
continue to pray for them.
sababu Mungu ni mwema kila leo.
Because God is wonderful each day.
Anajua kwa nini muda unaendelea kusonga mbele.
He knows where time is going forward.
Na tuendelee kuombea wote wako kwenye kazi,
Let's continue praying for those on our work,
sababu tunajua tuna wengine wanakuwa wakishughulika na kazi siku ya ibada,
because we know some of them are working on Sunday.
lakini ilikwenda kuomba Mungu afungue milango tu,
Let's pray for God so He can open doors.
sababu wakati anafungua milango kwa ajili yao
Because He opened doors for them,
itakuwa ya thamani kabisa.
it will be very important.
Nakuwa nashukuru Mungu, ingawa wako kwenye kazi,
I thank God, even if they are at work,
tunawaona kwenye line wanakuwa wanatufuata.
we see them on social media, they're watching.
Hiyo ndiyo kitu ya lazima.
That's something very important.
Ndugu zangu, katika safari ya kwenda mbingu,
My beloved in John of Heaven,
kila leo nakuwa nawaambia
today I tell you,
muda ambao tuko nao
the time that we have,
ni muda ambao inabidi tunasimama pamoja na Mungu.
we have to stand up with God.
Ni kitu ambayo tunapasha kusimama na Mungu,
It's something we have to stand up with God.
sababu miezi hii ambayo tuko nayo
So we know this month that we have,
tunaenda kuimalizia mwaka,
we're going to finish the year.
na wakati tunaenda kumaliza mwaka
When we finish the year,
ni miezi ambayo iko tofauti na miezi ingine tunakuwa tukiishi kila leo.
it's month which is different from the month that we live each day.
Wakati tunafungua kwenda kumaliza mwaka,
When we're about to finish the year,
kuzimu nazo zinakubali, zinataka sadaka.
devil wants the sacrifice.
Matatizo nayo inaendelea kujiinua kila wakati.
And problem comes each time.
Unajikutana hali inaenda inabadilika kila leo.
You see the situation changing each day.
Lakini sababu hatufanye nini, hatuelewi, tunakuwa tunafurahi, tunasema tunaenda kumaliza mwaka.
But because we're not understanding, we just be happy that we're going to finish the year.
Lakini jua kama kuna vita kali ambayo tunakuwa nayo.
But we have to know that's a big war that we have.
Ndio maana inabidi kujitahidi, watoto wa Mungu,
That's why we have to encourage ourselves
kuomba sana kwa ajili ya miezi hii tunayoendea.
to pray a lot for this month that we're ending.
Shetani anakuwa mwivu,
The devil is very jealous.
hapende uifikie hiyo ambayo Bwana anaitayarisha kwa ajili yako.
He doesn't want to get what God has planned for you.
Hapendi ufikie nini? Ufikie mwisho wa mwaka ili uendelee mbele katika mapenzi ya Mungu.
He doesn't want you to reach the end of the year so he can continue doing God's will.
Unafikiria usipokuwa pamoja na Yesu
If you don't have Jesus,
utafanya nini? Utashinda?
what are you going to do? Are you going to conquer?
Nitashinda.
Are you going to conquer it?
Bila Kristo hatuwezi kushinda.
Without Jesus, we cannot conquer it.
Ndio maana naendelea kufundisha kila leo,
That's why we're teaching each day.
tuwe hodari sana katika mambo yetu tunayoyafanya.
Be very careful for what we're doing.
Tutembee pamoja na Kristo,
Let's walk with Jesus Christ.
sababu tusipotembea na Kristo, nakwambia hakuna kitu ambayo tunajifanya.
If you don't walk with Him, then nothing will do.
Tunaendelea kupoteza muda kwa bure peke yake.
We're just wasting our time.
Kila leo Mungu anatusaidia tunafika mahali hapa,
Each day God help us to be here.
tunaisikia neno la Mungu.
We hear the word.
Ni neema yake ambayo inaendelea kutusaidia.
It's a grace that is helping.
Mara nyingi nakuwa nasema sisi sio special kwa sababu tuko mahali hapa,
A lot of time I say we are not special to be here.
basi neema ya Mungu tu.
It's only His grace.
Na wakati neema ya Mungu ingali inatosha kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu,
And when His grace is still upon your life and my life,
acha tuitumie,
let's use it.
sababu hakuna kitu tunaweza fanya isipokuwa mapenzi ya Mungu.
Because there's nothing you can do without His will. Amen.
Shida inaweza ikatokea,
Problems can come.
mafikirio inaweza tokea, lakini wakati hauna kitu cha kufanya,
You can have a lot of thinking. But when you don't have anything to do,
unamwachia Mungu peke yake.
you just give it to God.
Mungu ndiye mfariji mkuu wa maisha yetu.
God is the one who will help our lives.
Hakuna mtu mwingine anaweza fariji maisha yetu.
And no one can help our lives.
Katika kila kitu tuko tunaipitia,
In everything we go through,
katika kila kitu ambayo tunaendelea kuiona,
in everything we are seeing,
katika kila kitu yote tunaendelea kuifanya,
in everything we are doing,
ni neema ya Mungu peke yake.
it's only His grace.
Tukienda kinyume ya hiyo mapenzi ya Mungu, tayari tunakuwa tunakosea.
If you go behind it, you sinned already.
Kuna mengine Mungu anaruhusu yatokee kwa maisha yetu
There's something that God allows in our lives
ili tufanye nini? Tupate hatua ya kupiga hatua.
so we can take a step.
Huwezi kutoka mara moja na unaruka juu mara moja kama hakuna kitu kusema unakuwa ukirudi nyuma.
You can't just come and jump without going back.
Na kazi ya Mungu kila leo tunakuwa nasema neno ya Mungu tunakuwa tunaisikia.
And the work of God we to talk about,
Lazima kutakuwa muda kama huo,
we must have that time.
lakini jua utaruka namna gani.
But you have to know how you're going to jump.
Kitu moja mimi nasema katika maisha yetu,
There's something I see in our lives.
neema ya Mungu iko juu ya maisha yetu zote,
The grace of God is upon all our lives.
lakini tunaendelea kuchezesha hiyo neema,
But we're just playing with it.
itakwisha.
It will finish.
Unatembea namna gani?
How are you walking?
Tutaongelea kwa mafupi siku ya leo,
We're going to talk short today.
na kichwa ya neno yetu napenda tuongee,
And the head of today,
tujitenge na maovu.
let's separate us with sin.
Tujitenge na maovu.
Let's separate ourselves with sins.
Tujitenge na vitu ambavyo visivyompendeza Mungu.
Let's separate ourselves with things that not please God.
Unajua, wakati tuko tunatembea na Mungu,
You know, when we're walking with God,
na kama unataka kusikia makuu ya Mungu
and if you want to see His grace,
na unataka kuona mkono wake juu yake,
you want to see His hand upon you,
tembea na mapenzi ya Mungu pekee.
walk with His will.
Neno ambayo tunayosikia kila leo
The word of each day
ni neno ambayo pekee yake itaendelea kutusaidia katika maisha yetu.
is the only way it can help us in our lives.
Hayo ndio itaenda kutusimamisha na kutupatia nguvu katika kila kitu yote tunakuwa tunaifanya.
That's what is going to help us in everything you'll be doing.
Tutasoma Waibrania sura 4 mstari wa 12 na wa 13, tusikie nasema nini. Kama wa Kiingereza anaweza kutusomea, karibu tusomee.
Hebrews chapter 4, verse 12 to 13 says, "For the word of God is living and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of the soul and the spirit, and joints of marrow, and is discerner of the thoughts and intents of the heart." 13 says, "And there is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him whom we must give account." Amen.
Amen. Tutasoma kwenye Kiswahili tusikie natuambia nini. Maana neno la Mungu li hai Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. 13 nasema nini? Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi kutupu na kutufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia kitabu ya Ibrania inatuambia kitu gani?
You hear what the book of Hebrews is telling us?
Neno la Mungu ni hai,
The word of life, the word of God's life, and have power,
tena lina nguvu, tena ni ukali
and very powerful
kushinda mpanga ambayo unayokuwa nayo,
than a knife that you can have.
unakata ngambo yote.
It cuts both sides.
Unajua, mara nyingi sisi wanadamu, wakati Mungu anatupatia neno na neno inakuja, ni sisi kwetu kuangalia neno linakuja kwa ajili yangu
You know, a lot of time as human, when God gives us a word, and the word comes, it's for us to look, is it coming for me
ama namna gani?
or what?
Ukiona ambayo haikuje kwa ajili yako, sema amina.
If it's not coming for you, say amen.
Angalia neno lote linakuya linakuwa na kusudi.
Every word to come comes with a purpose.
Wakati tunaomba Mungu tusaidie, utupatie neno ya kupatia watoto wako,
When you pray and tell God to help us, give us a word we're going to give your children.
ni Roho wa Mungu anakuwa anatufungulia.
The Holy Spirit will give us.
Hatukui tunahubiri mtu, hapana.
We don't preach for anybody.
Tunahubiri kile ambacho Roho wa Mungu inafanya nini, inatuambia kufanya.
We preach what the Holy Spirit is telling us to do.
Na wakati tunapiga hatua kuisikia neno la Mungu,
And when we decide to come and hear the word of God,
tunapaswa kujua neno hii ambayo tuko tunaisikia
you have to know this word that we are hearing is life.
iko hai. Ile ndio maisha ambayo tuko nayo.
That's the life that we have.
Hiyo ndio itatusaidia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni.
It's what is going to help us with the journey of heaven.
Lakini ni upanga
But it's like a knife.
unakata ngambo yote.
It cuts both sides.
Neno la Mungu unalikamata namna gani?
How do you take the word of God?
Wakati umechaguliwa kusema nimechaguliwa na Mungu,
When you're chosen, you say you're chosen by God.
wakati nasema Mungu unanipa karama ya uimbaji,
I say, God, you have given the work of singing.
unanipa karama ya uombaji, unanipatia karama ya kufundisha,
You have given the work of praying. You have given a work of preaching.
kusoma na tofauti na kadhalika.
Read and all that.
Ile yote unaitumia namna gani na neno ili ambalo liko hai?
How are you using it? Amen.
Ni neno ambalo linaingia ndani ya roho
Is a word which enters in our hearts
na linachoma.
and is burning.
Na wakati linachoma ndani mwako, unaisikia hii moto inanikamata ngambo yangu.
And when you burn inside you, you feel like this fire is handling me.
Usikuwe muda wa kujiuliza mambo mingi.
Don't ask yourself a lot of things.
Sema Mungu, neno hili linashuka, inaonekana ni ujumbe ambayo ulishusha kwa ajili ya maisha yangu.
Say, hey God, this is what have come. It means you have bring it to me for my life. Hallelujah.
Kubali, nasema Bwana, ingawa nilikosea unisamehe.
Tell God, if I have sinned, please forgive me.
Kuna kitu ambayo Biblia inafanya nini natuambia?
It's something that the Bible is telling us.
Wakati unapiga hatua kwenda kumfuata Yesu Kristo, ni kusema tulitoka huko ambako tulikuwa,
When you decide to follow Jesus Christ, it means we were living where we are,
tukafanyika kuwa watoto wa Mungu, tukakuwa na haki ya kulisikia neno na kupata vitu vyote kutoka Mungu.
and we become the children of God, and we deserve to hear His word and to get everything comes from God.
Hatuko wale ambao tulikuwa tena huko mbele,
We are not the same as we were before.
tunakuwa watu wapya.
We are new.
Lakini tunakuja kujikuta tuko watu wapya katika Kristo,
But we become new in Jesus Christ.
lakini ambavyo tunavyovifanya havifanyi nini, havimpendezi Mungu.
But things that we are doing is not pleasing Him.
Tunakuwa hapa, tunakuwa kama tunakuja kusema tu presence, tulienda kwenye kazi ya Mungu.
We Come here as we present ourselves to.
Lakini kile kiko ndani mwako unakitumia namna gani?
But what is inside you, how are you using it?
Ni mimi ndiye ninajua kitu ambacho kiko ndani mwangu.
I know what's inside me.
Ni wewe ndiye unajua kitu kiko ndani mwako.
You know what is inside you.
Unatembea namna gani na Kristo?
How are you walking with Jesus Christ?
Sababu kitabu cha mstari wa 13 katika kitabu cha Wagalatia inatuambia nini? Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kutufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kuna mtu ule ambaye anakuwa anafata mambo yetu kila leo.
There's somebody who watches our things today.
Sio mimi, sio ndugu yako, sio mwingine, lakini ni ule ambaye alikufa kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu.
Not me. Not your family. Nobody. It's somebody who died on the cross for our sins.
Anaona yote ambayo inatembea.
He sees everything was working on.
Tunatembea namna gani?
How are we walking?
Sababu mkutembea kwetu ndiko tunaendeleza kukomalisha kazi ya Mungu.
Because in our walking, it's a walking the God work.
Kutembea yetu ndio inakufanya nini kufaulu kadiri unaiendea.
Our walking is where you're getting what you're doing.
Kadiri unatembea katika maisha yako ndio unapata victory ambayo uko unaitarajia.
The way you walk is the way you get your victory.
Usipotembea na Mungu katika ambayo unayoifanya,
If you don't walk with God for everything you're doing,
utakuwa unafanya nini mbele ya Mungu?
what are you going to be doing?
Kila kitu kiko wazi mbele ya Mungu.
Everything is open in front of God.
Acha karama ambazo Mungu amelitupatia.
This is what God has given you.
Shimama uangalie unaenda namna gani.
Stand up and look how you're going.
Sababu kitu kote ambacho kinachokuwa kinatufanya sisi twende kinyume na mapenzi ya Mungu
Everything which is taking up the will of God,
kinakuwa kinatoka ndani ya roho.
it comes from our hearts.
Na nilikwambia wakati Mungu aliumba mwanadamu, alipumuzia pumzi ya uhai.
And I told you when God made a human, He take a breath with life.
Hiyo ndiyo nafsi ambayo tuko nayo iliyo hai.
That's what you have, which is alive.
Hiyo ndiyo nafsi ambayo utajipeleka mbele ya Mungu.
That's the one you're going to take in front of God.
Na hiyo ndiyo nafsi ambayo itaenda kurudisha maisha ya milele na milele.
It's the same life that is going to the heaven.
Mwili hii ambayo tuliipata Mungu aliigeuza kuigeuza, akatia nafsi hiyo ndani yetu
The body that was given us, He puts the breath inside us.
ili tuendelee kumpendeza Mungu.
So we can continue pleasing Him.
Ndugu yangu, tunampendeza Mungu?
Are we pleasing Him?
Neno la Mungu lishuka siku ya leo,
The word of God have come today.
linakuja kutuonya
It's coming to warn us.
tuangalie na wapi ambapo tumekosea, tuangalie ni wapi ambacho hali haiendeki vizuri.
We have to look where we did bad. We have to look what's not going well.
Tembea ndani ya Yesu.
Walk with Jesus Christ.
Mwaka unaenda kuisha, angalia ni nini ambayo uliyoiomba Mungu.
The year is going to end. Look what I prayed for God.
Ulimwambia Mungu kasema, Mungu unisaidie, mwaka huu nataka uishe nifanyikiwe hivi na hivi.
You told God to help you. This year is about to end. Please bless me.
Lakini unafikia utaipitia usipokuwa mwaminifu kwa Mungu,
But you think you're going to get it if you're not really good to God.
haitawezekana katika maisha yetu.
It won't happen.
Ni nini ambayo inaendelea kututia najisi mbele ya Mungu?
What is the separating with God?
Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaturuhusu tunaanguka urahisi mbele ya macho ya Mungu?
What is making us fall in front of Him?
Mungu alitupatia viumbe vyote.
God has given everything.
Alitupatia macho, alitupatia masikio, alitupatia pua.
He gave us eyes. He gave us the ears. He gave us the nose.
Kama kila kiumbe ambacho Mungu alitupatia kinakuwa na kazi yake.
Like everything that we need on our bodies, they have their own work.
Masikio ni kusikia, macho ni kuona, kinywa ni kunini, ni kusema.
The ears to hear, the eyes to see, the mouth is to talk.
Lakini tunaisema tunatembea namna gani na viungo vyote?
But how are we working with all those?
Vitu vingani tunaendelea kuvisikia, kuvikaribisha katika masikio yetu?
How many things we are hearing from our ears?
Nini ambayo tunaendelea kuisema kutoka katika kinywa chetu?
What are we saying from our mouths? Amen.
Kabla hatuyaelewa hiyo, tutakuwa tunafikiria tunaanguka kila leo,
If You haven't understand that, we'll be waiting each day.
ijapokuwa tunayo uwezo wa kufanya nini, wa kusimamisha nafsi yetu na kumuogopa Mungu.
But we have the power to stop what we have to do.
Bwana tusaidie.
Amen.
Twende tusome kitabu ya Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kiingereza tunaomba soma kwa sauti tusikie natuambia nini. Karibu.
James chapter 3 verse 5 to 6 says, even though the tongue is little, is a little member, and boasts great things, see how great a forest a little fire kindles. 6. And the tongue is a fire in the world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature, and it sets on fire by hell. Amen.
Amen. Tunasoma katika Kiswahili natuambia nini?
We're going to read in Swahili.
Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inatuambia hivi: vivyo hivi ulimi nao ni kiungo kidogo, nao ujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo, wala maumbile nao huwashwa moto na Jehanamu. Bwana turumie sana.
Amen.
Unasikia katika viungo vyote Mungu alitupatia,
You hear in everything that God has given us.
inakuambia alitupatia kinywa.
He has given us mouth.
Ile ulimi ambayo Mungu alitupatia ni ulimi, ni kiungo kidogo, lakini iko kama moto.
And the tongue that God has given us, it's very small. It's like fire.
Wanakuambia moto ambao unawasha msitu, inawasha pori mzima,
The fire that can make the whole forest.
inawasha pori mzima sababu majani inafanya nini? Inakauka.
It can burn the whole forest because it's dry.
Ulimi ulo huyo wanasema ni moto katika ulimwengu wa kiroho.
The same way tongue is very powerful.
Hii ulimi tuko nayo iko kiungo, iko hatari kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho.
The tongue that we have is very dangerous.
Nao inaweza ikachoma maisha ya Ukristo na kazi yote ambayo unaokuwa unaifanya.
It can burn the Christianity in everything we are doing.
Inakuwa na mambo ya kutaka kujivuna, kujitafuta.
It look for pleasing itself.
Ndio maana unaweza kusikia mtu hauna kitu, lakini unasikia mimi nasema, mimi niko tajiri.
Now we can say somebody have nothing, but they say, I'm rich.
Mimi niko na maisha ambayo niko nayo hivi.
I have this life.
Nimefanya hivi na hivi.
I've done this and that.
Sio wewe, lakini ni hiyo ulimi ambayo inasema inatoka ndani.
It's not you, but the tongue that is coming outside.
Sasa wakati ile ulimi inatoka inasema mambo kama hayo, ni jinsi ulivyo.
When the tongue comes out, say that, is that the way you are?
Bwana aliifanya tukuwe na ulimi, na ulimi ndio ambao unasema na masikio ndio inasikia.
God has given us a tongue. The tongue don't talk. The ear ears.
Tunatembea namna gani na ulimi?
How we walking with our tongues.
Ulimi huweza kuchoma moto.
The tongue can burn.
Ni kama moto ambao inafanya nini? Inaunguza pori mzima.
It's like
Vivyo hivyo ulimi wako unaweza kujenga kanisa.
the same way your tongue can build a church.
Vivyo hivyo ulimi wako unaweza kubomoa kanisa.
The same way your tongue can build church.
Vivyo hivyo ulimi wako unaweza kubomoa maisha yako na kila kitu.
The same way the tongue can break everything in your life.
Tunaendelea kutumia ulimi kwa njia ambayo isiyompendeza Mungu.
You're using it in a way which is not pleasing Him.
Ni nini ambayo unaisema kila leo kwa ajili ya maisha ya ndugu yako?
What are you saying each day for your friend's life?
Ni nini ambayo unaendelea kuipitia kila leo kwa ajili ya maisha tuko nayo?
What are you saying each day in your life?
Tuambie Mungu atusaidie.
Let's tell that to help us.
Ni hiyo kitu ambayo inatutia najisi.
That's something which is making us be bad.
Wakati tunajua kuzimisha ulimi wetu,
When you know how to control our tongues,
utakuwa unafanya kazi njema.
you'll be doing a really good job.
Huwezi kusema huko mchungaji wakati ulimi huko nao unaenda ukibomoa, ukiendea na maneno ya wengine, ukifika na maisha ya wengine.
You can say you're a pastor. When your tongue is breaking, you go to people's words. You talk about people's lives.
Hauwezi kuwa muombaji wakati neno ambayo unaenda unaibeba
You can be the word that you're taking
kwa njia sasa sio kupendeza Mungu, kwa kutaka ulimi wako uoneshe kama wewe unakamilika.
the same way it's not pleasing him. So you can see your tongue, like your tongue is very big.
No, unajidanganya, najidanganya.
You're lying to yourself and I'm lying to myself.
Kile ambacho tunatembea nacho na ulimi, kile ndiyo kinatufanya kuwa najisi.
What we're working with our tongues, that's the same way pleasing us.
Wakati unatoka unaenda na mambo, mfano unasema huyu ndugu najua maisha, huyu ndugu naifahamia, tulikuwa na maisha yake hivi na hivi, umefika maisha inakuwa hivi na hivi.
When you go, see this person, you know his life, you know his life. Life is becoming this way.
Ni nani ambaye alikwambia ulimi utumie kwa njia hiyo kwa ajili ya ndugu yako?
Who told you to use that tongue the way you're using it for your families?
Biblia inasema hivi,
The Bible is telling us,
ndugu yako akikosea,
if your friends did something bad,
mpigie magoti na umuombee, sababu ndiyo kazi ambayo Mungu alikupatia.
kneel down and pray for them. Because that the job God has given you, pray for them.
Umuombee, sababu ulimi unapenda ukatoka kwenda huko na huko, hakuna kitu ambayo itakufaidisha.
Because the tongue wants to tell you here and here, then nothing you're going to get.
Tuko watoto wa Mungu.
We are children of God.
Bwana alichotupatia ndani ya maisha yetu, tujue tunatembea nacho namna gani.
What God has given us, we have to know how we're working with it.
Tusipojua kuangalia ulimi wetu, tutakuwa tunajidanganya bure kusema tumefanya kazi ya Mungu.
If you don't know to control our tongues, we'll be lying to ourselves that we're working for God.
Ijapokuwa tunakaa kanisani, tunaomba, tunafunga, lakini tunakuwa agency wa shetani.
But we just sit in the church, pray and fast. We became evil's agents.
Sababu Biblia inatuambia huyo ulimi huchoma.
Because the Bible is telling us, the tongue which burn.
Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Ujumbe kama unashuka kwa ajili ya kanisa, ni kusema kunakuwa kusudi ambayo Mungu anataka tufanye nini, tubadilike.
If your word comes for the church, it means there's something that God wants to change.
Haiko sisi kutaka tuonekane na watu, lakini ni kufanya nini?
Not for us to show in front of people.
Ni sisi kumwambia Mungu afanye mapenzi yake.
It's for us to tell God to do His will.
Tuwaombee wale wadhaifu, tuwaombee wale wanayokosa, sio kwenda kutoa aibu, tuwaache tuwavue manguo.
Pray for those who are weak. Pray for those who are sinning. Not to go and talk bad about them.
Unajua hivi fulani huyo ndiyo alisema anaokoka, ule njoo anaenda kafasi, huyo njoo mshirika wa kanisa fulani.
You know that person. They give love Jesus. They go there. They're the one who come to church, this church.
Unamkamata ndugu yako unamvua manguo, kisha unafikiria ya kwamba unayoyafanya inashimama, ijapokuwa hayashimami.
You take your family and remove the clothes. And if you go to this, it's good. But it's not standing up.
Ndio maana tunakuwa nawaambia watoto wa Mungu, angalia mtu gani ambaye utaongea na yeye, angalia maneno gani ambayo utaweza kuongea na mtu.
That why I tell the children of God. You have to know the person you're talking to. You have to know the message you're giving.
Hiyo itakuwa inatusaidia kusimama katika mapenzi ya Mungu.
That will help us a lot to stand up in His will.
Unajua, wakati tunatembea na maneno kama jinsi hivyo ilivyo,
You know, if you work with those words,
hakuna kitu ambayo tunayoifanya ambayo inasimama kwa mapenzi ya Mungu.
then nothing you're doing which is pleasing Him.
Omba kwa ajili ya ndugu yako ikiwa unaona ambayo isikuwa.
Pray for your family.
Hatuna lazima ya kujua ndugu alifanya nini, alikosea wapi.
You don't need to know what they did.
Ombea Mungu, mwambie Mungu msaidie ndugu huyo.
Just pray for them and tell God to help them.
Ni sisi kufanya nini? Kuwafunika manguo, sio kuvua manguo mtu.
It's for us to cover them, not to remove the clothes.
Tunawavua watumishi wa Mungu, tunawavua manguo waombaji, tunawavua manguo.
We remove the clothes of the servants of God. We remove the clothes of servants.
Wakati unatoka na yale ambayo yasiyompendeza mtu, ya kumdharaulisha mtumishi wa Mungu, muombaji, mshirika, unakuwa unakula moto katika ulimi wako.
When you come to those as a prayer, as a servant, you'll be eating fire in your tongue.
Jua siku moja italungua.
You know one day to burn.
Hakuna mtu ambaye huweza kuhukumu mtu
Somebody who should judge somebody else.
Biblia inatuambia nini?
The Bible is telling us,
Sisi tupige hatua, tuombeane.
just go forward and pray for each other.
Ukiona huyu yuko na makosa, ukiona huyu anaendea hivi, muombee Mungu, sio wewe kuhukumu.
You see this one is doing bad. You see this one doing this. Pray for them. Not for you to judge.
Atakaye hukumu yuko mbinguni.
The judge is in heaven. Amen. Amen.
Niliwafundisha nikawaambia kanisa iko kama garage, na gari wakati unaitoa unaleta kanisani, ni kusema kuna vitu ambavyo vinataka vitengenezewe.
I teach and told the church, it's like a garage. When you take a car in church, it means there's something they have to prepare.
Unaweza ukatengeneza, lakini unajiona gari haiyafika kwenye iko.
You can repair, but you see the car is not in good position.
Unaweza kuona mtu anaokoka na kuja kanisani, na kuna hali ambazo zilikuwa zikipita wakati wa kale.
You can see somebody is a Christian, but it's something which happening back.
Sio muda wako wewe kwenda.
Not for you to go.
Nilikuambia maisha ya Kikristo iko na processes.
I told you Christianity life, it has a process.
Leo ulikuwa hapa, kesho unakuwa hapa, kesho unafika hapa.
Today you're here, today you move, and today you move again.
Wewe ni kumwombea, sio kuhukumu mtu yeye.
It's for you to pray for them, not to judge them.
Tuchunge midomo yetu.
You keep our tongues.
Biblia inatuambia ni kiumbe kidogo Mungu alipatia.
God has told us it's a very small thing.
Na kabla kitu hiyo itoke kwenye ulimi, ni kusema ilikuwa inatoka ndani.
And before it comes out, it means we're coming inside.
Na Biblia inakuambia sisi ni nyumba ya Kristo,
The Bible is telling us we are children, we are the house of Jesus Christ.
tuko watoto wa Mungu.
We are children of God.
Kwa nini tutakuwa tunavichunga vitu ndani ya mioyo yetu
Why should we keep bad things in our hearts?
ambavyo havimpendeze Mungu?
What does not please Him?
Biblia inakuambia kinachotoka hapa kwenye kinywa
It says when it comes from the mouth, it comes from the heart.
kinatoka ndani ya roho. Mama katika Kristo,
Mother in Jesus Christ, Father in Jesus Christ,
baba katika Kristo, dada, kaka, baba,
sister, brother,
tunatembea namna gani?
how are we walking?
Angalia nini utaenda unaongea.
Look what you're going to talk.
Angalia nani ambaye utaongea naye.
Look who are you talking to.
Huwezi kumuona mtu leo tu unafika unaanza sema, oh, maisha njoo hii, kazi njoo hii, unajua njoo hii, unajua njoo hii.
You can't just see somebody and start talking. This is a job. This is, you know, this is how it's going.
Unakamata nafsi yako unaishusha chini.
You're putting yourself really down.
Kuna kitu ambacho kinakuwa katika maisha ya mtu mwanadamu.
There's something which is inside the human.
Wakati unakamata maisha yako unaitia ndani ya mtu, usifikirie anakusikia wewe.
When you take your life and put somebody else, don't think they are listening to you.
Wakati anajua kile kiko ndani mwako, value yako inashuka.
When they know what's inside you, your value goes down.
Heshima ambayo alikuwa anakupatia hata kupatia tena, sababu yale yaliyotoka ndani mwako aliyasikia, na ukuyasikia, huenda yeye anaona hayo ni madogo.
The value that is giving you, they won't give it to you. Because what comes inside, they had it. But from here, they say it's small.
Anasema wewe kwa ajili ya maisha yako unashindwa kushinda kuchunga kitu ya ndani ya maisha ya familia yako ya wewe mwenyewe,
You see, for your life, you can keep something for your families.
unaipatia mtu mwingine, anajua, unajua atasikia nini.
And you still giving to people. How they going to feel?
Hakuna heshima, hakuna heshima.
No respect.
Unashusha nafsi yako chini.
You're putting your respect down.
Watoto wa Mungu tuwe angalisho, na ni hivyo hivyo ndivyo tunaenda tunapata shida.
Children of God will have to be wise. The same way getting problems.
Wakati unakamata shida zako unafika unazipatia mtu, humjui ni nani, hujui muda gani ulijuana, hujui ulifamia namna gani.
When you take a problem, give to somebody else. You don't know the person. You don't know the time you know that person. You don't know how you met him.
Unakamata mambo yako unayatia nje.
Just take your things, put outside there.
Kesho utatembea unakutana mambo yako iko nafanya nini, haiendeki.
And tomorrow you see things are not going on.
Mambo yako unapiga mguu haiendeki.
You're going this way, but your things are not going on.
Unapanga kitu hiki hakiendeki.
You're planning this, but it's not going on.
Unasahau ya kwamba ulijikamata ukajitoa.
You forget that you have put yourself outside.
Wakati unajitoa nje, nafsi yako inaanguka chini, heshima yako inaanguka chini, na ambayo unayoifanya haitaendelea mbele.
When you put yourself out, and it goes down, your value goes down. And what you're doing is not going to go forward.
Ukitaka kuwa mshindi,
If you want to be conqueror,
ukitaka kufanya project,
if you want to do projects,
mambo mengine sio ya kusema.
you shouldn't tell anybody.
Wakati haujakuwa mtu ya kulinda ulimi wako, haujajua jinsi ya kulinda maisha yako, haujajua jinsi ya kufunga siri ya nyumba yako, jua hakuna nafasi unaenda.
If you don't know how to protect your tongue, you don't know how to protect your life, you don't know how to keep your house secrets, you have to know you're going nowhere.
Shetani atakuwa anatumia hiyo njia tu, sababu anajua hiyo ndio udhaifu wako, na wakati udhaifu unaendelea vile, utajikutana unakuwa upeke.
Devil will use that way. Because you know that way you can be. And when you continue like that, you find yourself alone.
Kwa ajili ya nini? Ya ulimi.
Because of your tongue.
Utajiona wengine wanaanza kukimbia, unajiuliza nimefanya nini?
You see, if some people start running away from you, you say, what did I do?
Sababu wamekwisha kujua.
Because they already know you.
Sababu shetani anakufanya nini, akupatia hiyo picha na iacha wazi.
You never have given that picture.
Mwingine anaogopa, anasema huyu sitamwambia neno langu.
And the person say, no, I can't tell this person my word.
Ukisema saa hii utaikutana huko hivi.
If you say this word, you found it there.
Watoto wa Mungu, mtu wa kupatia shida yako, mtu wa kumwambia matatizo yako ni Yesu Kristo.
Children of God, if somebody give you problems, person to give you problems, it's only him. Amen.
Na uangalie mtumishi gani ambaye utaenda.
And check a person that you can go to.
Usipojiombea katika maisha tunaenda nayo ya kiroho, hata nikuombee namna gani, hutatoka mahali huko.
You don't pray for yourself. Even if I pray for you, you won't move where you are.
Wewe nitakusaidia na maombi, ndakuombea, tutakuombea, lakini simama peke yako.
I'll help you with the prayer. I'll pray. We'll pray. But you stand up by yourself.
Usiposimama peke yako, utaendelea kuanguka na utaendelea kutuchosha katika maombi.
If you stand up by yourself, you continue falling. And you make us tired.
Tunafunga kila leo kwa ajili yako, tunaomba kwa ajili yako, na hakuna nafasi unaenda, na wengine wako wanaendelea.
Fast today for your life. We pray today for your life. And nothing you get. Some people are going forward.
Anasikia kidogo tu, anaenda anafanya practice, anafaulu.
You hear something small, and you go practice, and they get it.
Chunga ulimi wako.
Keep your tongues.
Ulimi unapoteza heshima yako.
Your tongue goes your respect.
Ulimi unapatia heshima nafsi yako.
Your tongue give your respect.
Kuwa mtu wa siri,
Be a secret person.
sababu Biblia inatuambia ni kiungo kidogo, lakini ina matatizo mengi.
It's very small, but it's very dangerous. Amen. Amen.
Tunaenda kusoma kitabu ya Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 8, tusikie natuambia nini. Sema kwa sauti Kiingereza tusikie.
The book of Galatians chapter 6 verse 7 says,
Tusome katika Kiswahili. Wagalatia 6:7 mstari wa Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 8 inasema hivi katika Kiswahili: msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Galatians chapter 6 verse 7 to 8 says, "Do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life." Amen.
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 Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, unasikia Biblia inatuambia
From the end of heaven, God, what the Bible is telling us,
msidanganyike,
don't lie to yourselves.
Mungu ambaye tunayempigia hatua hazihakiwi.
The Lord that we're following does not lie.
Biblia inatufundisha ya kwamba wakati tunapiga hatua kusema tunafuata Mungu, Mungu hazihakiwi.
The Bible is teaching us, when you decide to follow Jesus Christ, He doesn't lie.
Unapopiga hatua, mwambie Mungu, napiga hatua, unisaidie na mambo yangu, saidia ndugu zangu, saidia watoto wangu, sababu ndiyo inayokuleta.
When you decide, tell God, I have decided. Help me in everything. Help my families. Help my children. Because that what brings you.
Biblia inatuambia ya kwamba ukipanda kitu chochote ambacho tutakipanda, utakivuna kwa wakati wake.
The Bible is telling us, if you plant anything that you can plant, you will receive it. You will on its own time.
Hakuna kitu haitavuniwa.
There's nothing that you cannot recollect.
Biblia inaonekana Mungu alijua ya kwamba vitu hivi vitaendelea kutembea pamoja na sisi,
The Bible showing us that God knows that we're going to work with this.
na misingi ambayo tunakuwa tunapanda,
The foundation that we are planting,
tunapanda namna gani?
how are we planting it?
Tunapanda katika kuhukumu,
Are we planting in talking?
tunapanda katika hali isiyompendeza Mungu.
We're doing it in a field that not pleasing Him.
Biblia inakuambia hiyo hiyo hali ambayo unapanda nayo katika maisha ya kiroho, ndiyo utafanya nini?
The same way you planting in spiritual life,
Utayavuna.
the same way you're going to get.
Nasema na watu siku ya leo,
I'm talking to somebody today.
ukipanda katika mabaya utavuta nini?
If you plant in bad,
Utavuna mabaya.
you get bad back.
Na ukivuna mabaya, sio muda wako wa kulia.
If you get bad, it's no time for you to cry.
Sio kusema oh, Mungu amenifanya nini, ameniroga.
Don't say, oh, God has made me.
Oh, ndugu zangu ameniroga.
My family are with me.
Oh, nimefanyia nini? Hapana.
What did I do?
Angalia nafasi ambapo ulipanda mbegu yako.
You have to know where you have planted your seeds.
Uliwahi kuona mtu anapanda maharagwe, unavuna kalanga?
Have you seen a person that plants beans and receive
Bwana tusaidie.
peanuts?
Ukipanda muhogo utavuna muhogo.
If you plant cassava leaves, you get cassava leaves.
Haleluya. Angalia nini unapanda katika maisha yako ya kiroho.
You have to know what you plant in your spiritual life.
Sababu Biblia inatuambia yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu. Jua wakati unaendelea kupanda njia ambazo zimpendeze Mungu, utavuna katika uharibifu.
If you continue planting the bad way, you get only bad.
Utakuwa mwenye kuteta wengine, utapenda wewe wasikutete.
You be gossiping about people, and you want people not to gossip about you.
Utakuwa mwenye kutusi watu, unafikiri kesho wewe hawatakutusi.
You be cursing people, and you think they won't curse you.
Sababu Biblia inatuambia ile kenye unapanda hamo ndio utafanya nini, utavuna.
What you planting, those things you collect.
Sisi watoto wa Mungu inabidi tunajiepusha na hizi hali,
As children of God, you have to be careful of those things.
sababu kuna neno ya faraja ambayo Bwana ameandika katika kitabu siku ya leo.
Because there's a word of encouragement.
Bali yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Wakati tunapiga hatua tunasema tunapanda, acha tupande katika roho, sababu katika roho tutavuna uzima wa milele.
When we decide we say we are planting, don't plant in spirit. In spirit, we take life.
Kila leo tuko tunakuja hapa kusimama mbele ya Mungu juu ya kutarajia uzima ule wa milele.
Each day we come in church, so we can get heaven.
Hatuko katika uzima ya maisha tuko nayo.
We're not here for the life that we have.
Vitu vyote ambavyo tuko navyo vitapita.
Everything that we have will go.
Kila kitu ambacho uko nako kitapita.
Everything that you have will go.
Lakini ule uzima wa milele utabaki kuwa milele na milele.
But eternal life will keep them, will stay the eternal life.
Mtoto wa Mungu, tuendelee kupanda katika uzima wa milele.
Let's continue playing eternal life.
Umepanda namna gani katika maisha yako?
How we planting your life?
Bwana ametuonya siku ya leo.
God has warned us today.
Anatuambia tupande katika roho,
He's telling us, let's plant in spirit
tutavuna uzima wa milele.
and we'll receive life.
Acha umwambie Mungu siku ya leo, ikiwa neno unasikia lilishuka halikuhusu, sema asante Bwana.
Tell God today, if you had this word came, it's not for you. Say, thank you, Jesus.
Ikishuka inayo watu ambayo inayoshukia, na wakati unasikia inafika kwa ajili yako, mwambie Bwana unisamehe.
If you come, there are people that come for. When you come for you, say God to forgive you.
Utakuwa unafanya kitu kizuri na utarudilia katika mbegu hiyo ambayo ilikuwa.
You be done something and you go back to that seed.
Sababu Biblia inasema kila kitu chote ambayo ulipokifanya, wakati unakiri unasema Bwana, hiki ambacho nakifanya hakitembei na wewe,
Because the Bible says, everything I have done, when you say,
unisamehe, atakusamehe.
forgive me, He will forgive you.
Hata dhambi zilikuwa namna gani kama nyekundu,
Doesn't matter how your sin can be,
atazigeuza kuwa nyeupe kila leo.
will turn into white each day.
Naomba Mungu akutembelee siku ya leo, akuonekanie, anionekanie, sababu Biblia inasema ni moto, ni upanga, unakata pande zote, inapata kwako, inakata kwa mimi.
May God work for you today. May He show Himself. May He show Himself. Because the Bible says, it's a fire, it's a knife, it cuts both ways. It comes for you, it comes for me.
Tuangalie tunasimama namna gani, tutembee na mapenzi ya Mungu ili tupande katika roho na tuvune katika uzima wa milele.
We have to know how it's standing up. Let's walk God's will. So we can plant in spirit and receive the eternal life. Amen. Amen.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo.
May God bless His word.
Let's say amen.
Amen, amen, amen,